Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Okay. Amesema mimi nikifungwa na Yanga au Azam zote huwa naumia sana, na nikishinda huwa nafurahi sana. Hii ni kawaida, lakini amezitaja specifically.
Mm.
Yaani ni kawaida mchezaji yoyote akifungwa lazima aumie na akishinda lazima afurahi, lakini kwa upande wake two specific clubs amezitaja, Yanga pamoja na Azam.
Mm.
Hizo ndo zinauma zaidi.
Ulisikiza interview ya Jean Baleke baada ya zile goli 5? Hakulala siku hiyo.
Alikunywa maji na sukari.
Alikunywa maji tu na sukari kwa ajili ya zile goli 5, si ndio? Nadhani ni mechi ambayo mchezaji yote wa Simba ambaye hayupo, hata ukienda kumfuata Sadio Kanouté, ukimwambia kwamba mechi yako ipi ambayo ilikuwa ngumu zaidi, nadhani anaweza akahitaja ile.
Hivi alifunga funga.
Fred kaingia dirisha dogo la usajili. Nazungumzia wale ambao walikuwepo.
Aliwafunga dabi yake.
Yes,
Ah, ile ya tano.
Wewe nasema ya tano.
ile ya 5 ile ya kuwepo, si ndio? Na mimi inawezekana nikawa na mtazamo kidogo tofauti, mtazamo wa hao walimu. Naamini zaidi Gamondi aliingia kwenye mechi kwa sababu alikuwa anahitaji kupata matokeo aende kwenye hatua ya finali, si ndio? Ila Fadlu alikuwa na vitu viwili, ashinde mechi lakini pia anakwenda kuwajua Young Africans. Mahitaji ya hao walimu nadhani alikuwa ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Huyu alikuwa anataka zaidi finali, huyu alikuwa anahitaji zaidi kuweza kuwajua Young Africans. Lakini ukiangalia Yanga nao bado walikuwa na struggle, kwa sababu siamini kwamba kile kilichofanyika msimu uliopita ndio hichi ambacho wamekuja nacho kwenye msimu huu. Msimu huu kuna namna, kuna muda anakuwa na struggle kwa sababu aina ya timu. Ukiangalia msimu uliopita walitengeneza timu pasipo kumtegemea mchezaji yoyote ile. Ina maana timu inaweza ikafunga magoli kwa mtu yoyote yule ambaye anaweza akawa yuko ndani ya box na bado akafunga magoli mengi. Na hata ukianza kupiga calculation, kulikuwa kuna wachezaji zaidi ya 5 ambao walifunga zaidi ya magoli 8 na kuendelea. Lakini ukija kwenye upande wa huu msimu, nadhani malengo yamekuwa tofauti. Tunaona Yanga ambayo inajishape zaidi kwenye kumtegemea mshambuliaji ndio kuweza kwenda kufanyaje, kwenda kufunga magoli mengi. Wanahitaji zaidi kumtengeneza Dube awe top scorer, wanahitaji zaidi kumtengeneza Clement Mzize. Kwa hiyo kuna mahitaji ambayo Young Africans wakati wanacheza kwenye mechi ya Simba, na wao pia kuna mbinu mpya ambazo mwalimu alikuwa anafanyaje, alikuwa anaziingiza kwenye upande wa kikosi chake, kwa sababu mnaweza siku viungo wote watatu wakakabwa, mna option ipi?
Anatoa.
Lazima mwatumie kina Dube na kina Clement Mzize. Kwa hiyo naamini kwenye ile mechi ya kwanza kila mmoja alikuwa anajitafuta kuhakikisha kwamba anaenda kufanyaje, kwenda kuwa na msimu bora. Ukiangalia pre-season ya Yanga haikuwa nzuri sana, kwa sababu nadhani wametrain kama siku 2-3, wakaenda Afrika Kusini kule.
Yeah.
Na kule sio kwamba walienda tu kwa ajili ya pre-season, wameenda kwa ajili ya kwenda kucheza mechi za kirafiki. Lakini Simba Sports Club nadhani walikuwa na pre-season nzuri. Simba, Azam FC walikuwa wana pre-season. Kwa hiyo hata mwalimu naye pia alikuwa anaogopa sana kufunguka, na ndio maana kimahitaji yeye hakuwa na ile picha kwamba nikacheze nifunge magoli mengi. Hapana, nicheze nipate ushindi niende kwenye upande wa hatua ya finali. Kwa hiyo kama Fadlu amekichukua kile kile cha kwenye mechi ya Ngao ya Jamii pasipo kuweza kukifanyia maboresho, inawezekana ikaja ikawa ni athari kwa upande wake.